بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla wa ala kwa kuyafanya yale ambayo aliyoyaamrisha Allah subhanahu na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allahu jalla wa ala. Faya ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari ya riziki iko katika mikono yake tabaraka wa taala, habari ya maisha ya waja juu ya riziki zao ipo katika mikono yake subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayewaruzuku waja na anawapatia kwa kiasi anachokitaka Allahu jalla wa ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo sisi wanadamu ili turuzukiwe na Allahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea njia, sababu za kuruzukiwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na akatupasha habari juu ya hilo, akatuambia Allahu jalla wa ala, Allahu, yeye Allah, Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, yeye ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai maa, na ameteremsha kutoka mbinguni maji. Fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, na akatoa kupitia hayo maji, akatoa matunda mbalimbali kuwa ndiyo riziki kwenu nyinyi. Akateremsha maji kutoka mbinguni akayaleta katika ardhi, na akaotesha mimea Allahu jalla wa ala kupitia hayo maji na hiyo ardhi, na akatoa matunda kupitia hiyo ardhi, na hayo matunda ndiyo ikawa ndiyo riziki ya viumbe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, licha ya kwamba ameiweka riziki katika mikono yake tabaraka wa ta'ala, akatujalia kila aina ya sababu ya sisi tuweze kuruzukiwa na yeye Allahu jalla wa ala. Akatujalia kuteremka maji, akaijalia ardhi kuipokea hayo maji, na akaotesha mimea Allahu jalla wa ala. Hizi zote ni njia ambazo Allahu subhanahu wa ta'ala anazitumia kuwaruzuku waja wake tabaraka wa ta'ala. Anatumia kila aina ya njia Allahu jalla wa ala, bali akatumia mpaka njia katika bahari. Akatuambia Allahu subhanahu wa ta'ala, wasakhara lakumul fulka, bali amedhalilisha kwa ajili yenu boti, meli ambazo mnazotumia kama ni vipando katika bahari, litajriya fil bahr, ili ziweze kupita katika bahari. Hakuna kinachozuia boti kuliani kwake wala kushotoni kwake, bali ni kauli yake Allahu jalla wa ala, ni amri yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Kila boti, meli na vipando tunavyotembea navyo katika bahari vinatulizana katika bahari biamri, kwa amri yake Allahu jalla wa ala. Faya ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala riziki ameiweka katika mikono yake tabaraka wa ta'ala, lakini akatujalia kila aina ya sababu ambayo sisi viumbe tunatakiwa tutumie sababu hizo kwa ajili ya kuruzukiwa na yeye Allahu jalla wa ala. Akatujalia sababu ya ardhi, akatujalia sababu ya anga, akatujalia sababu ya bahari. Malengo makubwa ni kwamba vyote hivi hiyo ni sababu ya kuruzukiwa na yeye Allahu subhanahu wa ta'ala. Faya ibadallah, licha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia ya kuruzukiwa na yeye na akatujalia sababu na akatuamrisha tuzitumie hizo sababu, lakini anatuambia katika namna ambayo anaturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala ni namna ya makadirio, si kwa namna ambayo mwanadamu anayekusudia yeye. Haina maana ya kwamba ikiwa Allah jalla wa ala amekujalia kuitumia sababu fulani ya kuruzukiwa na yeye, ya kwamba utapata kile ambacho unakikusudia katika nafsi yako kwa utaratibu unaotaka wewe, kwa namna unayotaka wewe, kwa kiwango unachotaka wewe. Hasha wa kalla, mambo hayako hivyo, bali Allah subhanahu wa ta'ala anaturuzuku kwa namna ambayo anayoitaka yeye Allahu jalla wa ala, wala sio nguvu zako wala juhudi zako wala ilmu uliyokuwa nayo wala maarifa uliyokuwa nayo, bali anaturuzuku kwa kiasi ambacho anachokitaka Allahu jalla wa ala. Na Allah ana malengo katika hilo, anavyoturuzuku, huyu akampatia kingi, yule akampatia kidogo, huyu akamnyima. Ana malengo ya kwake Allahu jalla wa ala. Ni malengo gani ya Allahu jalla wa ala katika hilo? Kwa nini awaruzuku waja katika matabaka mbalimbali? Huyu akampatia kingi, yule akampatia kidogo, huyu akamnyima. Mara kikapita kipindi tukanyimwa, mara kikapita kipindi mazao yakakosekana, mara kitu fulani kikakosekana, mara jambo fulani likawa ni ghali, bidhaa zikapanda bei. Kwa nini anaturuzuku kwa namna hii Allahu jalla wa ala? Hatupi kwa namna ambavyo nafsi zinavyotaka, Kwa namna juhudi za watu zinavyotafutwa ama watu wanavyopambana katika kule kutafuta zile juhudi zao katika kupata kile wanachokitaka kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi, na lau angelikunjua Allah riziki kwa waja wake, labaghaw fil ardhi, wangelichupa mipaka katika ardhi. Lau Allah subhanahu wa ta'ala angelikunjua riziki kwa namna sisi tunavyotaka, kwa namna ya yale malengo ambayo sisi tunayokusudia, kwa ule utaratibu ambao tumeupanga kwamba mimi kila mwezi nifikie kiwango fulani cha mapato yangu, ukafikia mapato yale, bali yakazidi mapato yale, la baghau fil ardhi, wangelichupa mipaka hawa waja katika ardhi, wangelichupa mipaka ya Allah, wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yunazzil biqadri ma yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yunazzilu biqadri ma yasha, anateremsha ile riziki kwa kiwango anachokitaka. Anavyotupatia Allahu jalla wa ala ni kwa kile kiwango anachokitaka yeye tabaraka wa taala. Lakini lau angelitupatia Allah kwa namna sisi tunavyotaka, tungelichupa mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul ilmi wanasema lau a'tahum fawqa hajatihim min arrizqi, lau Allah subhanahu wa ta'ala angeliwapatia viumbe ziada ya haja yao. Haja yako tayari imeshapatikana, umeshatimiza haja yako kwa kile alichokupatia Allah, halafu akakupa ziada Allah subhanahu wa ta'ala, la hamalahum dhalika ala albaqi wat-tughyan, lingewabeba hilo likawachukua hilo katika kuichupa mipaka ya Allah na katika kuvuka mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah jalla wa ala anatuambia kalla, sivyo hivyo, akimzungumzia mwanadamu, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ni mwenye kuichupa mipaka ya Allah, arraahu istaghna, pindi anapojiona ametoshelezeka. Lau angelitupatia Allah na nafsi zikatoshelezeka, akatupa ziada ya haja yetu ile ambayo tunaitafuta, la baghau fil ardhi, tungelichupa mipaka katika ardhi yake Allah jalla wa ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faya ibadallah, kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Sivyo hivyo, hakika mwanadamu ni mwenye kuichupa mipaka ya Allah pindi pale ambapo atakapojiona ametoshelezeka tayari. Allah subhanahu wa ta'ala ametupigilia mfano wa wazi wa yule ambaye Allah alimpatia fauqa hajatihi, ziada ya haja yake, na namna alivyoichupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakutaka kuzitekeleza amri zake Allah tabaraka wa ta'ala, kwa sababu tayari nafsi yake ilishatoshelezeka, ikapata ziada ya haja yake, akaichupa mipaka yake Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari ya Ibnu ammi Musa alayhi salatu wassalam, mtoto wa ammi yake Musa alayhi salatu wassalam, wa huwa Qarun, naye ni Qarun. Anasema Allahu jalla wa ala, inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa alayhi salatu wassalam. Manake alikuwa yupo katika kipindi cha Musa alayhi salatu wassalam, bali ni katika watu wake, manake ni katika watu wa familia yake, kwa sababu Qarun ni mtoto wa ammi yake Musa alayhi salatu wassalam, biittifaqi ahli alilmi, kwa maafikiano ya wengi katika wanachuoni. Sasa Qarun Anatuelezea Allah subhanahu wa ta'ala ni nini alimpatia Qarun mpaka ikapelekea kuichupa mipaka yake Allahu jalla wa ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa atainahu min alkunuzi, na tukampatia mali Qarun, ma inna mafatihahu, kiasi kwamba zile mali ama zile hazina alizopatiwa na yeye Allahu jalla wa ala, zile hazina zake, zile funguo za kufungulia katika hazina hizo, latanuu bilusbati ulil quwwa, ili waweze kuibeba ile funguo lazima kipatikane kikundi cha watu wenye nguvu kuweza kuifungua ile hazina ya Qarun. Hebu angalia ni namna gani Allah alimpatia mali Qarun kiasi kwamba kuibeba ile funguo ni lazima kipatikane kikundi cha watu wenye nguvu wazibebe zile funguo kuweza kufungua hazina za Qarun. Namna alivyojaza mali ndani ya hizo hazina, namna alivyokuwa na mali Qarun alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ya kwamba namna gani watu wake walimuona Qarun tayari anaelekea katika kuichupa mipaka ya Allah, kwa sababu ameshapatiwa ziada ya haja yake. Allah jalla wa ala anasema watu wake Qarun walikuwepo katika watu wema, wanamwambia Qarun, idh qala lahu qaumuhu, pindi walipomwambia watu wake, pale walipomwambia watu wake, la tafrah, usifurahi, usifurahi kwa sababu Allah amekupatia mali. Haina maana ya kwamba asifurahie alichopewa na Allah, bali asije akafurahi akaichupa mipaka yake Allahu jalla wa ala. Inna Allah la yuhibbu alfarihin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wenye kufurahi wakaichupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa Qarun alipewa mali nyingi na Allah, alifunguliwa mali nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala, alipewa katika kile kipimo cha haja yake, kisha akapewa ziada ya haja yake. Wala hakukusudia Allah subhanahu wa ta'ala malengo ya kwamba kumwangamiza Qarun kwa sababu ya mali alizopewa, hasha wa kalla, bali alikusudia Allah ampatie mali na aitumie ile mali katika njia zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana watu wake wakawa wanamwambia Qarun, wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah, hebu ewe Qarun, tafuta kwa kile alichokupatia Allah, itafute nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, itafute akhira. Allah amekupatia mali, itafute nyumba ya Allah, itafute akhira. Kwa sababu ya mali zako zitumie kuitafuta nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wakampatia nasaha nyingi, miongoni mwa hizo walizompatia Qarun, wanamwambia wala tansa nasibaka minad dunya, na wala usisahau fungu lako katika dunia. Tumia mali zako kuzitoa kwa ajili ya Allah, na bakisha sehemu ya mali zako ili utumie katika dunia yako kwa ajili ya mahitaji yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanya wema, fanya ihsan kama alivyokufanyia wema Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tabghi alfasada fil ardi, wala usilete uharibifu katika ardhi. Inna Allah la yuhibbu almufsidin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi waharibifu. Wakampatia nasiha Qarun. Qarun, itumie mali yako katika njia ya Allah, tumia mali yako kuitoa kwa ajili ya akhira yake Allah subhanahu wa ta'ala, bali fanya ihsan, wapatie wenye haja, toa mali zako, kunjua mkono wako, toa lillahi subhanahu wa ta'ala. Hebu Qarun, fanya yale ambayo amekuamrisha Allah. Lakini licha ya yote haya ambayo watu wake wakamnasihi Qarun, wakampatia nasiha mbalimbali, angalia majibu ya Qarun aliyoyatoa, ambayo ndiyo majibu ambayo Wengi kati yetu ambao wameruzukiwa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, wanapokuwa na mali, haya ndiyo yanakuwa majibu yao, majibu ambayo yalimwangamiza Qarun alipopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qarun anawajibu watu wake, qala Qarun, Qarun anasema innama utituhu ala ilmin indi, hii mali niliyokuwa nayo hii amenipatia Allah kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo. Anahisi maarifa yake, anahisi ilmu aliyokuwa nayo ya utafutaji wa mali, mipango, mikakati, miradi mbalimbali, mashamba mbalimbali, ndiyo sababu ya kupewa na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu niliyokuwa nayo ndiyo sababu ya kupewa mimi mali na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo majibu ya watu wengi leo hii wanapojiona wao na mali, wakawaona wasiokuwa na mali kana kwamba vile hawana juhudi wanazofanya, wakiwaambia kwamba nani maisha haya kadha wa kadha, maneno ya kashfa, kwa sababu ya mali walizokuwa nazo, wakiwaona hawana juhudi, wakiwaona ni wavivu, wakiwaona hawana mipango, wakiwaona hawapo katika dunia ya sasa, hawapo katika dunia ya kidigitali, wakijiona wao kwa juhudi zao, kwa elimu zao, kwa maarifa yao ndiyo kupewa mali walizokuwa nazo na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya ndiyo majibu ambayo yalimwangamiza Qarun. Baada ya kusema maneno hayo, Allahu jalla wa ala anayataja maneno ya kumwambia Qarun ya kwamba aonyeke, atahadhari, aone ya kwamba anachokifanya si cha sawa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka man min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Hivi Qarun hafahamu ya kwamba Qarun, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshaangamiza nyumati zilizokuwa kabla yake, watu ambao walikuwa na nguvu kuliko yeye, walikuwa na mali nyingi kuliko yeye, aliwaangamiza Allah subhanahu wa ta'ala. Halifahamu hilo Qarun kwamba alishawaangamiza watu huko nyuma katika kuruni mbalimbali, katika watu mbalimbali alishawaangamiza Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa na mali nyingi, walikuwa na nguvu nyingi, lakini pale ambapo walipoichupa mipaka ya Allah, walipopatiwa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaichupa mipaka ya Allah jalla wa ala, wakaangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hichi ndicho ambacho kilimwangamiza Qarun. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, anatuambia fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, basi tukamwangamiza Qarun, tukamdidimiza Qarun, yeye pamoja na nyumba yake ambayo alikuwa na hifadhi zile hazina zake, tukamwangamiza katika ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, hakuwa na mtu yote ambaye atakayeweza kumnusuru Qarun. Fa ya ibadallah, enyi wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwishoni kabisa katika habari ya Qarun, Allah anatueleza, anatuambia juu ya habari za watu wake Qarun. Baada ya kuangamia Qarun, wakayasema maneno haya, wanasema waika anna Allah, ole watu sisi Allah yabsutu rizqa liman yasha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayekunjua riziki kwa amtakaye. Haya maneno waliyatamka watu wake Qarun baada ya kumwona Qarun alivyoangamia yeye na mali zake zote. Haya yote ni kwa sababu mwanadamu atakapopewa na Allah akajiona ametoshelezeka, akajiona amekipata kile ambacho kinatosheleza katika haja yake, basi mtu huyu anakaribia katika kuichupa mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo sababu ya Allahu jalla wa ala, kuna baadhi ya nyakati anakunyima, kuna baadhi ya nyakati anakukosesha, kuna baadhi ya nyakati anakupa halafu anakupandishia bidhaa bei. Haya yote anayafanya Allah ili usiichupe mipaka ya Allahu jalla wa ala.
Haya yote anayakadiria Allah ili usichupe mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mwenye kutoa riziki, yeye ndiye anayetupa wakati bidhaa zinapatikana kwa urahisi, yeye ndiye anayetupa wakati bidhaa zinapatikana kwa ughali, anayetupatia ni yeye Allahu jalla wa ala. Lakini kuna wakati anatupa, kuna wakati anatunyima, kuna wakati anatupa, anatupandishia bidhaa bei. Malengo ni kwamba tusiichupe mipaka ya Allahu jalla wa ala. Na hayo hayo ndiyo ambayo yaliwaangamiza watu wa Saba pale ambapo walipopatiwa mashamba na Allahu subhanahu wa ta'ala, walipopatiwa mashamba ambayo ndani yake kuna mimea mbalimbali, lakini walipokuja kuambiwa washkuru lah, mshukuruni Allah kwa neema aliyokupatiani Allah subhanahu wa ta'ala, fa'arafu, wakalikengeuka jambo hilo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akawaangamiza Allah jalla wa ala. Alichowabakishia katika mashamba yao ni mimea michache tu, miti michache tu, walau wapate cha kukila, lakini akaangamiza mashamba yao yote na mabonde yao yote, akawaletea mafuriko Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.